Tunaendelea na mastori mengi sana na Mr. Pimbi. Mimi miongoni mwa kitu ambacho kinanifurahisha kwa Mr. Pimbi ni kwamba yeye huwaga anatoaga fact, atoi kila kitu kwa moyoni kwa kusema kwamba bwana haiwezekani, huyu ananiuma, unajua zile.
Mm. Mm.
Nishakushuhudia kwa Mwijaku, kwa Baba Levo huwaga wanatoaga moyoni, haiwezekani huyu kafanya hivi na hivi, yani kama mfano mtu anamuattack, lakini kwako imekuwa ni fact fact fact.
Kabisa. Mm.
Kwanza ilikuwaje mpaka ikawa mzee wa fact?
Baada ya kuwa naongea wenyewe wanasema kwa hekima pamoja na busara, ndio baadaye nasikia maneno watu wananiambia, ah, wewe ni mzee wa fact bwana. Ah, huyu jamaa anaongea kwa fact kweli kweli.
Ndio?
Ah, huyu anaongea kwa busara tofauti na wengine. Kwa hiyo anaongea kwa busara, anaongea kwa fact. Ah, ikaendelea hivyo hivyo, ah, huyu mzee wa fact, ah, huyu mzee wa busara. Kwa hiyo ile mzee wa fact na busara ikazaliwa hivyo na mashabiki.
Ndio.
Sikujiita mimi.
Sio wewe.
Ah, no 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 no. Ni
Basi hili ambalo tunakuja kulizungumza hapa, ili usizungumze kwa fact, zungumze kwa moyoni.
Ah, Daila unataka kuniponza wewe.
Eh?
Ah, unataka kuniponza.
Mambo yatakuwa makubwa.
Mambo yatakuwa makubwa na mimi nitaanza kuambiwa Mr. Pimbi bilioni 1. 1 billion.
Sawa, tunafahamu Pimbi kwamba Diamond yupo katika mahusiano na Zuchu muda mrefu sana na vitu vingi vimetokea huko nyuma, lakini hili la karibuni hapa lilileta mzozo sana kuhusiana na kwa Diamond na Rita huyu ambaye alikuwa video queen kwenye wimbo wake.
Mm.
Tutaka kuzungumzia ya nyuma ambayo ishatokea. Nataka tuzungumzie ile ambalo amelipost jana Rita.
Mm. Na wagusie wadau. Kuna wengine wakati mambo yanatokea walikuwa wako mbali na mitandao.
Na wako mbali.
Wamjue huyu Rita ni nani?
Huyu Rita ni mdada ambaye alikuwa video vixen kwenye wimbo wa Diamond.
Video vixen, yes. Mm.
Baada ya hapo Rita huyu akaweka wazi kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, vitu vingi sana vilitokea, akaweka screenshot zikawa wazi.
Kuna video alivujisha pia.
Kuna video alizivujisha yuko na Diamond, akawa anasema kwamba mke wa Nasibu, yani yeye ndo mke wa Nasibu.
Mm. Mm. Ah.
Screenshot zile akawa anamwambia Diamond amlipie kodi, Diamond akawa anakataa, mpaka ikatokea ile trending Diamond anapandisha kioo hivi, afu maneno juu ameandikwa kwamba baby nilipie kodi, afu ndo anatoa macho hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vingi sana.
Mm.
Hivyo ni vya nyuma.
Eh.
Sasa hivi vya jana Diamond akathibitisha kwamba mimi na Rita tupo katika mahusiano, niko nimetulia na Zuchu, kila kitu kipo sawa, na tukamwona yupo bado na Zuchu.
Mm. Mm. Mm.
Jana Rita amepost. So jana nyuma kidogo pia kama wiki mbili aliposti vazi akiwa amevalishwa na dada yake Diamond Platnumz.
Mm.
Hapa nazungumzia Esma.
Mm. Esma.
Akaandika kwamba hili vazi dressed by Esma Platnumz.
Esma Platnumz.
Watu wakawa na connect code kwamba inawezekana Rita ana mahusiano karibu na ndugu wa Diamond Platnumz bado.
Mm. Mm.
Tukiachana alikuwa wifi.
Sasa alikuwa wifi. Ule udugu wa ushagi ule.
Au ishagi yule, mawifi anakuwa na siri.
Wanakuwaga wanampa mpaka zile kodi.
Kodi zile kwamba wewe pita huko kaka atakubali. Sasa tuachana na hilo, jana ameposti video clip ikimuonesha anatazama TV, alafu pale kukaandikwa Wasafi TV.
Mm. Acha bwana wewe.
Rita huyo.
Umenionyesha pale, mimi sikuamini. Nikajua tu ni wale watu IT wamefanya utundu wao.
Hapana, ukaandika video ukaandika Wasafi TV. Alafu kuna screenshot ikafuata ya post, maana kaandika kwamba mimi na bebi wangu hatuachani.
Mm. We, acha bwana wewe.
Watu wakawa na connect kwamba inawezekana bado Rita na Diamond wako pamoja, zinaunganishwa, au inawezekana Rita anatafuta trend bado abaki kwenye jiji azungumziwe, au inawezekana Rita anamchokoza Zuchu.
Mm. Doti zinaunganishwa zile. Mm. Mm. Mm.
Maneno mengi sana anazungumziwa.
Mm.
Mzoa fact, tunataka fact zako kwenye swala hili.
Mm.
Diamond unamzungumziaga sana na unafahamu vitu vingi.
Mm. Ndio. Ndio.
Ni kweli inawezekana Diamond bado yuko na Rita na Zuchu pia wote kwa pamoja?
Kwanza tunachotakiwa kukiangalia, je, kwa zile video tulizoziona na vitu vingine vilivyoendelea hapo awali,
Ndio.
mahusiano yalikuwepo au huyu mtoto tu alikuwa anatafuta trending? Mimi binafsi naona yale mahusiano yalikuwepo, ingawa anaweza kaa hayakuwa serious, lakini inawezekana mahusiano yalikuwepo.
Kweli. Kuwepo.
Wewe unaonaje?
Bibi anataka kunitia ubaya.
Wewe unaonaje?
Mimi sijui bwana.
Mimi yani kutokana na zile video, maana huna ushahidi hujui, lakini kutokana na zile video na ule mtoto mwenyewe kavujisha, vile ni vitu ambavyo vinaanza kutuashiria ashiria kwamba mahusiano yalikuwepo baina yake Diamond pamoja na Rita.
Kwa mtazamo. Mahusiano ulikuwepo. Na inawezekana kweli alikuwepo kwa sababu ile video inaonekana wanakumbatiana.
Wanakumbatiana, wako pamoja, eh? Au hata hii nani, maana nasikia Bigi kailisha place leo. Diamond alikuwa na place, alikuwa anafanya place.
Kwa afanya press leo. Mpaka mdeo nakwambia bwana mimi natoka ndako kwenye press hivi. Wai kidogo.
Ile nani unayo ile?
Hii hapa.
Hebu isome watu wajue.
Hii hapa.
Unajua mimi naunganisha doti alichokiandika Diamond, alafu namna huyu mtoto anavyo trend, naona kuna kitu hapa.
Alichokiandika Diamond sasa. Diamond aliposti jana kwanza.
Mm.
Jana aliposti akaandika na kusema kwamba, ngoja nitafute vizuri hapa Ili tusipate mkanganyiko.
Ndio.
Akasema panapo majaliwa kesho saa 5 asubuhi nitakuwa nazungumza na waandishi wa habari pale Hyatt Regency Posta na wakaribisha wote.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni jana usiku aliposti hivyo. Lakini leo asubuhi saa 4 fulani hivi akaposti tena kusema kwamba kutokana na sababu chanya zaidi leo sitaongea tena na waandishi pale Hyatt Regency. Nitawajuza tena lini ni tutazungumza.
Sasa mimi unajua ndo maana kabla hatujaanza kuzungumza juu ya haya mahusiano ya Rita pamoja na Diamond, ndo maana mimi nimeanza kwanza kukokoloa, kuchukua zile details, information, alafu tuziconnect, alafu ndo tuje tujadili sasa kwa pamoja.
Kuchukua kile. Afu connect.
Sasa ukiangalia huyu mtoto alivyokuwa na trend hii hizi wiki mbili hizi, ka trend sana hizi wiki mbili, anavujisha video, mara screenshot, mara hivi.
Ndio. Kweli. Video
Haya, leo hii Diamond katangaza presi, alafu nataka nikung'ate sikio. Diamond akiwa na presi ya kibiashara, kwanza aongee hivyo na waandishi wa habari, hilo unalijua.
Ndio.
Haongei hivyo na waandishi wa habari. Akiongea na waandishi wa habari ujue kuna pesa, kuna deal.
Ndio. Deal.
Na Diamond akiwa na waandishi wa habari anaongea nao kama ni deal, huwa kuna namna anaiseti, watu wanangoja kwa hamu. Lakini hii kaifumua tu kama Baba Levo anavyofumua tu kwamba nitaongea na waandishi wa habari.
Kaifumua kwamba nitaongea na waandishi. Hata kukumbuka dili lake la mtandao fulani wa simu, aliwahi kusema kwamba anatoa ngoma mpya, mara anamtambulisha mpenzi wake.
Mara pete, mara nini.
Ili kwa nini imekuwa hivi?
Kwa nini imekuwa hivi? Au anataka kumjibu huyu mtoto?
Inawezekana Diamond akafanya hivyo.
Sasa mtoto kavulisha mpaka video, unafikiri nini hapo? Bigi sikazalilika hapo. Bigi kazalilika. Ushahidi, mtoto katema ushahidi. Alafu wewe kama ulivyoona mtoto anazidi kushare vitu tu.
Kwamba
Mara yuko na Esma Platnumz au meza imepinduliwa kibabe. Zuchu kwa pembeni. Mimi bana, sasa twende kwenye point yenyewe.
Kuna point.
Mimi bana nikiangalia hili sakata la Diamond na huyu Rita, naona kabisa ni watu ambao kwa dalili na kwa haya yanayoendelea mitandaoni ni watu ambao walikuwa na mahusiano.
Ndio. Ndio. Hilo umeweka green tick.
Hiyo nimeweka tiki. Na upo uwezekano kale kama mahusiano kapo kapo kwa mbali, kwa sababu kwa mbali nitakwambia huyu mtoto anapataje kiburi cha kuposti Wasafi
Bado kanaendelea kwa mbali. Ndio. Kwamba yuko Wasafi TV.
kwamba yuko Wasafi TV, anaangalia kwanza. Huyu mtoto anapataje kiburi cha kumsogelea Esma Platnumz na kuvalishwa?
Na kuvalishwa.
Na ukiangalia yale yanayoendelea mitandaoni, na maana hata Esma angemuogopa kama angekuwa huyu mtoto yuko mbali na Simba, angemuogopa kwamba huyu anakuja kutafuta nini wakati kaka sha bullshit.
Bado anamsupport na kaka.
Sasa huyu anakuja kutafuta nini? Hivi ni viashiria ambavyo vinaanza kunipa viunganishi kwamba inawezekana hapa kuna kitu kinachoendelea. Na nakumbusha hapo nyuma kulikuwa kuna sekeseke la Diamond na Zuchu, vurugu zilikuwa ni kubwa mpaka mixer kufuta picha, kuondoa ile undersigned.
Undersign.
Ujue mtu kuondoa ile undersigned Wasafi record label sio jambo dogo, eh?
Ishi kubwa hiyo.
Mtu hawezi kutoa kirahisi rahisi ile.
Mpaka wewe labda unaondoka kweli kimikataba imemalizika. Kama ambavyo Mbosso amefanya.
Ile hajatishia ile. Zuchu hajatishia pale, kulikuwa kuna changamoto. Au hata ile ugomvi wa Zuchu na Simba, inawezekana sababu ilikuwa ni
Kwa inawezekana sababu inawezekana Rita akasababisha Zuchu kuondoka Wasafi.
hii. Nakwambia, yani upo uwezekano kwa hizi doti tunazoziunganisha, inawezekana hata ule ugomvi ule sosi ni huyu Rita. Nakwambia.
Kwa pindi ukimtazama Rita unaona ni kwamba anataka ugomvi uendelee kuwa mkubwa zaidi, anataka kuweka ile taharuki, hataki kumuona Diamond akiwa na Zuchu kwa sababu mpaka Diamond ameandika kwamba bwana mimi sasa hivi nishaachana naye mwanamke. Unamuona ni mwanamke wa hivyo Rita?
Mtu anaweza kakana. Wewe umeshakuwa kwenye mahusiano. Hakuna mtu ambaye umewahi kuwa na mahusiano naye, msichana au mwanamke, alafu ukakana mbele ya washikaji zako, lakini ukirudi nyuma ya pazia, halo, uko wapi?
Wa kwako wewe.
Njoo. Hizo zipo baba.
Zipo.
Front hivi kwenye page hapo unasema no.
Niliwahi kupaga story na jamaa wangu mmoja cameraman anaitwa Eddie. Akaniambia hizo story bwana.
Kakupa na wewe.
Zipo.
Sasa zipo ndugu yangu. Alafu mtu akirudi nyuma ya pazia anapiga simu.
Sasa hapa mimi nakwambia kuna kitu. Hata hii place ambayo Diamond alitaka kuifanya, sijui, inawezekana kulikuwa kuna issue nyingine kabisa, labda madili au issue zingine, lakini sisi tumeunganisha doti kutokana na hayo yanayotokea nyuma.
Anataka kufanya. Labda madili Inatokea.
Inawezekana Simba ameona huyu mtoto sasa imekuwa shida, ngoja nije nimkane front, au labda alikuwa anataka kuja kumkana Zuchu front.
Kwamba bwana sasa hivi Zuchu siponea kwenye mahusiano na Wasafi ameondoka.
Lakini hivyo kaongea mara nyingi, mwisho wa siku tunaona bado wako.
Bado wapo wote.
Ila ndugu yangu, nikwambie kitu,
Ndio.
ogopa sana watoto wa pwani. Yaani Mr. Pimbi leo nakupa hii, chukua ondoka nayo.
Ndio?
Ogopa sana watoto wa pwani. Mtoto wa kike yote anayetoka pwani mheshimu.
Una vitu vya tofauti.
They are special one, yani ni wako special.
Vimemchanganya Diamond.
Watoto wa pwani wako very special. Yaani vitu utakavyovipata kutoka kwa mtoto wa kike wa pwani huwezi kuvipata kwingine. Mimi simekaa pwani nimejionea. Mimi nimekaa pwani baba. Nimeona.
Enjoyment ni nyingi.
Watoto wa pwani wanajua kumfanya mwanaume unakuwa kama mtoto.
Acha.
Unakuwa kama mtoto, unadeka, unabembelezwa.
Fakti za Mr. Pimbi anakuambia ogopa sana watoto wa pwani. Mimi mwenyewe ushauri wangu, mimi natokea Tanga kule ni pwani. Naelewa.
Unaona? Sasa ngoja nikwambie, wewe mfano yale maji tu unaandaliwa yanawekwa mdalasini, iliki,
Iliki. Ili gilani sijui nini.
unaenda kuoga, na unavyoenda kuoga hadi taulo unavishwa. Ndio watoto wa pwani hao nakwambia, unavishwa taulo, unapelekwa kuoga, sabuni unapakwa, kama ni kusuguliwa mwili unasuguliwa. Ukitoka hapo mama anakuchukua, anakuvisha taulo, anakupeleka ndani, anakufuta yeye mwenyewe. Akishamaliza kukufuta pale juu ya kitanda, tayari kashaingia kwenye kabati, nguo zile zishapigwa pasi tangu jana usiku.
Cha kutolea nguo.
Yaani anaweka tahadhari kwamba umeme ukikatika usishindwe kuvaa.
Katika isiyo lawama.
Yaani nguo zako za kuvaa leo na kiatu vimeshafutwa, vimewekwa sehemu maalum vile pale papo. Kweli umetoka kuoga, nguo yako nayo ile pale. Alafu mama anachukua suruali, ingiza mguu, unaingiza, ingiza na huko mguu, unaingiza suruali, anafunga mpaka mkanda na kufunga mkanda na kuvisha.
Kwa hiyo ina maana hayo yote Diamond anafanyiwa.
Sasa unafikiri nini? Nikuulize swali kwa haya yote niliyozungumza. Ni mwanamke gani umemuona wewe kwenye maisha ya Diamond amedumu na Diamond kwa miaka mingi zaidi ya Zuchu? Nipe hapo. Mimi kuanzia leo sitaongea tena.
Zari.
Zari. Timu ilikuwa mapema tu. Vurugu za Zari na Diamond zimeanza mapema.
Mara umeachana mara umerudiana.
Zari kavumilia zile nani eka eka.
Na Zari alimpenda Diamond sana.
Hakumzalia mara mbili sio mchezo. Alimpenda kwelikweli Simba. Lakini na yeye Zari kuna kitu alikuwa anakitafuta kwa Simba.
Na amepata.
Zari ni mfanyabiashara. Kwa hiyo alitaka na yeye ule umaarufu wa Diamond umnukie, ukimnukia biashara zake zisonge. Huyo mwanamke mwenye akili.
Zuchu akafuata mapenzi.
Zuchu mapenzi yapo na biashara hiyo.
Tumalize na hili Pimbi. Kuna mtu niliwahi kumsikia akasema kwamba miongoni mwa watu ambao itakuwa wasanii ambao wako WCB itakuwa ni ngumu sana Diamond kumruhusu kutoka bure, basi ni Zuchu. Kwa nini? Kwa sababu Mbosso tumeona amemruhusu bure, nenda kiroho safi.
Mbosso si mshikaji tu. Unajua endapo labda ikafikia tu Diamond labda akaamua kuachana na Zuchu, na Zuchu aka accept ile kitu, na Diamond aka accept ile kitu. Yaani kila mmoja unajua katika mapenzi kuna kuachana kwa aina tofauti tofauti. Mnaweza mkaachana, yule asikubali, huyu akakubali, huyu akakubali, huyu asikubali.
Kubali.
Lakini kuna aina nyingine ya mapenzi watu wanaachana wote wameridhia.
Kweli.
Hakuna anayemsumbua mwenzio wala kumfuatilia mwenzio. Kila mtu anaendelea na maisha yake. So Diamond na Zuchu wakiachana kwa staili ya kila mtu anaendelea na maisha yake, hakutakuwa kuna changamoto. Lakini ikitokea wameachana, mmoja ndo kamwacha mwenzie, ujue Zuchu atakuwa na mtihani mkubwa sana kutoka pale WCB.
Hizo ni fakti kubwa sana zenye ujazo na zilizoshiba za Mr. Pimbi. Mimi naitwa Mjumba wa Burudani D3, hii ni screenshot. Karibu.